Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu, usisahau kubonyeza button nyekundu chini ya video yako iliyoandikwa subscribe.
Niambie unanipenda sana, nikusaidie, roho yako inadunda ukiniona, nikurumie. Kwa mambo mengi uliniumiza roho, kwa uyaonayo, pia yangu pia ilikuvutia, ikawa ndo hivyo. Kama dhumuni ilikuwa mapenzi, kupendana kwa dhati, it's not easy. Kuna wazushi na wanafiki siku hizi, na hadisia hadithi tamu, hadithi na hadisia hadithi leo, hadithi na hadisia hadithi tamu.
Hiyo nyimbo inaitwa Hadithi. Ali Kiba amemshirikisha Mr. Mim, na kwa mara ya kwanza leo msanii Diamond Platnumz ameweza kuimba hiyo ngoma ya Ali Kiba na kushare kwenye Insta story, kitu cha tofauti kabisa ambacho watu wengi imewashangaza, nami nikasema no, lazima this time nikusanue kwamba Diamond Platnumz ameimba ngoma ya msanii Ali Kiba na akaweza kushare kwenye Insta story. Sasa kuna vitu vingi hope ulikuwa hujavifahamu kwamba imekuwaje Diamond akaja kuimba ngoma hiyo ya Ali Kiba, na ilikuwa inasikika kwenye redio ambayo redio hiyo inamilikiwa na msanii Diamond Platnumz, namaanisha Wasafi FM. Sasa leo kwa mara ya kwanza Diamond ameweza kuimba, lakini vibe la Diamond limekuwa kubwa sana, na ninavyoongea na wewe sasa hivi Diamond ameshatia maguu yake hapa Dar es Salaam Tanzania kutokea Kigoma. Mapokezi ya Kigoma yalikuwa mengi makubwa, watu walimpokea vizuri, watu walimpokea kwa shangwe, akafanya show kubwa sana sana sana. Sasa kuna watu wanasema oh, Diamond Platnumz ndio ameenda Kigoma amefanya vitu vingi, lakini issue imekuja, mbona wakati wa kurudi hakuwa na vibe kama ambavyo anakwenda. Vibe la wakati wa kurudi kwa Diamond Platnumz lilikuwa kubwa kwa sababu aliamua kufunguka mengi kupitia press conference ambayo tulifanya naye ndani ya treni. Treni linatembea wakati wote tunapiga maswali mawili matatu Diamond Platnumz, naye akaamua kufunguka mengi ambayo huenda mengi watu wengi tulikuwa hatujafahamu kabisa. Lakini leo basi vibe la Diamond Platnumz limekuwa kubwa sana, na ninavyoongea nawe ni kwamba Diamond kwenye treni hajalala kabisa, alikuwa anakesha. Vibe la Diamond wakati wa kurudi lilikuwa ni kutengeneza ngoma kubwa na kali ambayo imewashirikisha wasanii wengi sana. Vyote hivyo Diamond Platnumz ameweza kushare Insta story vile ambavyo alikuwa anaimba na kina Bob Junior, kina Rayvanny, lakini pia wasanii kama Linex, TID wote wakitengeneza ngoma moja. Hope itakuwa head song. S2kizzy akifanya kwake. Sasa ngoma ile ilikuwa inaendelea kutengenezwa pale ndani ya train. Kitu kubwa sana kwa sababu vibe hilo la Diamond Platnumz lilimfanya hata Rayvanny ajikute anashoot video ndani ya train. Lakini ukiachilia mbali kushoot video na vitu vyote, lakini Diamond Platnumz ameweza kuachia vipande vya ngoma hiyo ambayo wasanii kadha wa kadha walikuwa wanaitengeneza, wanaingiza vocal, wanasikiliza beat, wanakuwa na vibe la pamoja.
About to. We got Bob Junior, we got Liza, we got S2kizzy, we got Tudd Thomas, we got Nelly, we got Ray, we got Kenny, Funny.
Shalakakusi, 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 yela, shalakakusi, shalakakusi, shalakakusi.
Fela!
Shalakakusi, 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 yela, shalakakusi, shalakakusi, shalakakusi.
Fela! Eti kali.
Babu Basha.
Eh, Amber Lulu, I see you.
Balance kwanza. Baba, ni balance ni kwenye group. Ande kwenye group kabisa.
Goma la wote. Ah, wote.
My verse is affecting me, man. Eh, hiyo kali unaipiga hiyo.
Kata, ta, ta, ta. Kama inakuja inakataa.
Nimepanic. Nakataa. Kama inakuja inakataa. Kama inakuja inakataa. Yeah.
Mzee Mnyama.
Ngoma imenoga. If you're happy everywhere, clap your hands.
Cliff.
If you're happy everywhere, clap your hands.
Not clip, my man. Not everywhere. Happy and you know.
Alfajiri ya leo msanii Diamond Platnumz amewasili kutoka Kigoma, na alipowasili akaingia kwenye gari yake kwa ajili ya kuondoka kufika mpaka nyumbani akapumzika kwa sababu amekesha sana. Sasa Diamond Platnumz wakati anawasili vibe lilikuwa kubwa kwa sababu watu wengi sana walipata nafasi ya kumpungia mkono, kumuona, kwa sababu watu wengi pia walikuwa pale maeneo station kumsubiri Diamond Platnumz kumuona kwa mara ya mwisho, na wengine muage na vitu kama hivyo. Lakini wakati anawasili aliingia kwenye gari, hasa pale ndipo ambapo Diamond Platnumz aliwasha redio yake na kuanza kusikiliza, na ndo ngoma ya Alikiba ikawa inapigwa wakati huo Diamond akiwa kwenye gari akiwa anarudi nyumbani. Kwa hiyo Diamond akaamua basi kujirekodi wakati anaimba ngoma ya Alikiba. Lakini sio kuimba tu, aliweza kuandika caption ambayo caption hiyo aliandika my favorite song from Alikiba. Unajua neno my favorite ni ngoma yako bora kwa huyo msanii. Yaani mimi nikasema kwamba napenda ngoma Baba Lao kutoka kwa Diamond Platnumz au napenda ngoma Seduce Me kutoka kwa Alikiba. Ina maana kuna ngoma nyingi za Alikiba wanazisikiliza, ni kama Mshumaa, Mbu Mwaradi wanazisikiliza, alafu wakati nazisikiliza nakuja kugundua kwamba ngoma ambayo imenikosha ni hii. Kwa ngoma ambayo imemkosha msanii Diamond Platnumz na akaamua kuimba basi ni hii ya Alikiba ambayo inaitwa Hadithi, ambayo Alikiba amemshirikisha Mr. Mim.
Hadithi leo, hadithi na hadithi, hadithi tamu, hadithi na hadithi, hadithi leo, hadithi hadithi tamu, hadithi na hadithi, hadithi leo, hadithi na hadithi, hadithi tamu, hadithi na hadithi, hadithi leo, hadithi na hadithi yote ikuijia zote ulishuhudia uko pale hapojaridhia, usiwape wakanyia mezini ombe radhi ujiji aje nami nadhani wako na mimi yangu imani nisema na mimi nami nadhani wako na mimi yangu imani sema na mimi hadithi na hadithi, hadithi leo, hadithi na hadithi, hadithi tamu, hadithi na hadithi, hadithi leo. Oh, hadithi na hadithi, hadithi leo. Oh.
Wawili hao wamekuwa wakishindanishwa kila siku kwenye mziki wao. Tutarajie kumuona Alikiba akiimba na Diamond Platnumz, au basi tutarajie kumuona Alikiba akiimba ngoma za Diamond Platnumz hadharani kama ambavyo Diamond amefanya kwa msanii mwenzake ambaye mara zote amekuwa akishindanishwa naye, na kusemekana kwamba mmoja kati yao ni wa kwanza kwenye game la Bongo Flava kufanya vizuri kwa miaka hii hapa karibuni, lakini pia mwingine wanasema ni wa pili. Kwa hiyo wewe ndo unajua yupi wa kwanza na yupi wa pili. Tutoa comment yako kwenye comment section. Sasa tutaangalia mwaka 2020 nani atakuwa ni msanii bora kati ya Alikiba na Diamond Platnumz. Wote ni bora, lakini kwa kushindanishwa lazima apatikane wa kwanza, apatikane wa pili. Hata mkae listi vipi mpangane, wote hamwezi kuwa wa kwanza. Kwa hiyo lazima mmoja wa kwanza, mmoja wa pili. Chochote tukwambia wasanii wako hawa wapendwa, baada ya Diamond Platnumz kushare ngoma akiimba ya Alikiba waziwazi na kuandika ndo favorite song yake, ina maana kwamba huwa anasikiliza ngoma kadha wa kadha za msanii Diamond Platnumz mpaka hiyo akaona the best. Eh bana, subscribe, turn notification for more updates. Mimi ni King B, King Mimi, King Boko. Eh bana, tushatia maguu Dar es Salaam Tanzania kutokea Kigoma, na tulienjoy vitu vingi. Kikubwa kwa updates zote ambazo zinaendelea hapa Dar, nje ya Dar es Salaam, lakini it's about entertainment, tutakujuza hapo hapo ulipo. It's up next time, bye bye, subscribe.
Nikupe kesho na tena.
Nikupe kesho.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu, usisahau kubonyeza button nyekundu chini ya video yako iliyoandikwa subscribe.